Leo tuko hapa, bahati nzuri mvua inatunyeshea. Mvua ni baraka. Napenda nitoe wito kwa wananchi wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla. Mungu ametuokoa na Corona, ametulinda na ataendelea kutulinda kwa sababu tunamtegemea yeye. Lakini mnafahamu katika nchi majirani na nchi zote duniani Corona inaua watu, inaua maelfu kwa siku. Kuna nchi moja walikufa maelfu zaidi ya 2,000 kwa siku moja, na nchi nyingi zimeweka ile lockdown ya kuwafungia wananchi. Kwa maana hiyo, hao wananchi waliofungiwa katika nchi zao hawatashiriki katika uzalishaji mali, hawatashiriki katika viwanda vyao, hawatashiriki katika mazao ya kilimo na kadhalika. Niwaombe ndugu zangu wana Mwanza, ndugu zangu wana Busisi, ndugu zangu wana Kigongo, ndugu zangu wana Misungwi, ndugu zangu wa Tanzania, hizi mvua tuzitumie kwa nguvu zetu zote kuzalisha mazao ya chakula, ili hayo mazao yatakapopatikana tuwauzie wale ambao bado wanasumbuliwa na Corona. Sisi ndiyo tuwe soko la vyakula, na tutakapouza, ndugu zangu, tutatajirika. Ndugu zangu, mtapata bei mnayopanga wenyewe. Hii mvua inayonyesha sasa inawezekana isinyeshe kwa muda mrefu, inawezekana ikafika wakati ikaacha kunyesha. Tuitumie hii mvua, hata kama ni mvua chache, tulime mazao yanayoweza kustawi wakati wa mvua chache. Tulime mazao kila kisehemu, panda mazao. Usihangaike kupanda maua, panda mchicha, panda bamia, ndio yawe maua yako, kwa sababu siku moja utauza, utapata uchumi. Ninawaomba sana Watanzania kwenye hili. Inawezekana mwaka huu unaokuja pakawa na njaa kubwa, kwa sababu vyakula vyetu tutaviuza na vitahitajika katika nchi za jirani, hata nchi za Ulaya watahitaji chakula. Huu ndio wakati wetu wa kuitumia fursa. Ninawaomba ndugu zangu, ninyi mlioko hapo, mkawe wahubiri wa wenzenu ambao hawataki kulipa kodi. Ukienda dukani ukinunua kitu chochote, lazima upate risiti. Hiyo risiti mule ndimo kuna percentage ya serikali. Usipochukua risiti, maana yake umemwachia yule mwenye duka aibie miradi kama hii Kwame, ambayo ni miradi ya Watanzania wote. Ukienda dukani, hata wewe mwenye duka usiandike risiti ambayo pesa ulizopokea ni kidogo. Mtu amelipa milioni 2, wewe unaandika 2,000. Ule ni wizi, ni ufisadi mkubwa. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania mlioko hapa na Watanzania mlioko mahali popote, mdai risiti. Na wafanyakazi wa TRA, ninatoa wito walisimamie hili, ili kama kuna mfanyabiashara anauza mali kwa wananchi halafu hatoi risiti, ashughulikiwe kama wa mafisadi wengine, kwa sababu yule anahujumu uchumi wa nchi yetu. Nchi yetu imeingia kwenye uchumi wa kati ni kwa sababu ya uaminifu na uchapakazi wa Watanzania. Tunataka jasho hili la watu maskini likalete faida ya Watanzania na vizazi vinavyokuja baadaye.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.